There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, hey. Amepanga kutumaliza huyu, amepanga kutumaliza, amepanga kutumaliza, amepanga kutumaliza. Si mimi nimeshangaa friends, mimi nimeshangaa, nimepigwa na butwaa. Sasa niko tu. Officer Dennis, Officer Dennis. Hey. Wow, this is very serious. But my people, if you look clearly, this is betrayal. Already we have been betrayed. Hii imeenda. Hii imeenda. My friends, hii imeenda. I'm seeing it ikienda. Na mimi nimeona OCS akienda kuachiliwa. Kama hali itaendelea namna hii, kama mambo itakuwa ni hivi hivi vile ninaiona, mtaona OCS akiwa ametoka hapo, akiwa yuko free, akiwa anakanyaga kama jogoo, akiwa amelinga. Sasa kiburi itakuwa imemuinuka, imeenda to the next level. Yes, kiburi itaenda to the next level. Mimi hapa ndio manake inafika mahali ninawaambia sometimes enough is enough. Enough is enough. Kama mtu ni kupiwa, wacha mtu apiwe, tujue kweli mtu amepiwa kwa sababu ya hiki na hiki. Kama kesi tofauti itakuwa, iwe ni kesi tofauti. Mimi nafika hapo, manake nimeona we are going to repeat the same same mistake we have been doing. Hata DJ Fred anakaa mkali saa hii kwa sababu hii mimba imemdunga na ameelewa the pain of what is going on. But previously DJ Fred mwenyewe ndiye alikuwa anafuata sheria. Tufuata sheria, tufanye nini? Ndio mambo mengine yakaenda mpaka yakafika mahali yamefika. Manake kama Bravo angemaliziwa Malindi, hata tungekuwa tunaongea vitu tofauti. Na hata hivyo huyu OCS anakaa kung'ang'ana eti ndi Senior Dave aliua watu Malindi. Aliona wakiuliwa, aliwaona wakiuliwa. Unajua that is why OCS hataki kuenda kotini. Kama ulikuwa umeangalia hata kutoka Nairobi, OCS ile biashara yenye hakutaka kabisa ni kupelekwa kotini. Hiyo ndio kitu OCS hakutaka, kwa sababu anajua the moment ataenda kotini atakuwa ameshindwa, hatakuwa na mahali pa kuwepa. Maana hata wale wenye anadai, maana ile kitu yenye anashikilia hapa kikubwa ni kuwa Senior Dave aliua watu. Na hawa hawa watu wenye anasema aliua, saa hii unaweza wakaletwa wakiwa hai, akaulizwa swali, haya tuambie, hawa watu waliendewa makaburini wakafufuliwa ama ilifanyikaje? That is why OCS hataki kuenda kotini. That is why OCS hataki kuenda kotini. That is why anataka ashikilie hiyo ionekane kama kuna makosa, na hayo ndio makosa yenye amemstaki nayo Senior Dave. Hayo ndio makosa ambaye amemwekelea Senior Dave, eti aliua watu. Na ile video, of course that video which was recorded, na hiyo video ambayo iko kwa Senior Dave, hata sisi tulidhani kweli watu wameuawa kweli kweli, na kumbe hakuna mtu aliuawa. They only used rubber bullets. And those all people including Mfalme tumewaona hapa nje wakiwa wanatembea wako sawa. So mimi hapa kile kitu ambacho ninaona hawa watu ndio tena, kuna kitu ambacho nimewaambia and again I will insist, kwa sababu ya kusema eti ni sheria tunafuata, ndio manake Officer Dennis Anaonekana ni kama anataka kuside OCS. Maana yeye anasema anamuarrest OCS, anamuarrest na nini? Ni nini anasema amemuarrest nacho na hana makosa yoyote yenye inaonekana kweli. This is what OCS has done, imepelekea yeye kuwekwa pingu na kupelekwa sele. Haoni makosa according to Dennis. But you know sometimes inafika mahali mpaka unaweza ukaangalia ukasema no, haya mambo yameendelea kwa muda mrefu sasa. Hata sasa, hata kama ni kusema sheria mkononi mwako, fanya jambo. Maanake huyu OCS, unajua mimi nafikiria huyu mtu hata angepepwa hivyo hivyo bila hata kusema ako na makosa fulani fulani, apepwe hivyo hivyo mundu kumundu, apelekwe hata kama ndiyo kotini, hata kama ndio ni kufuata sheria, asipiwe asiuawe, lakini apelekwe kotini. Bado akienda kupata the right judgment, huyu jamaa atapatikana akiwa guilty. Manake kama atashikilia Senior Dave aliua watu, walete wale wenye aliua wakiwa hai. Haya, ulizwe swali, ulienda ukawafufua? Nani alienda kwa makaburi yao akawafufua? Hakuna mtu ambaye amekufa hapa. Sasa si tutashinda hapa, na mwishowe Officer Dennis atamwachilia OCS. Mimi kile kitu ambacho naona, Officer Dennis atamwachilia OCS. Manake hii nyumba ambayo wamemfungia ndani, atalala ndani for only this night. Kukikucha atampeleka wapi? Na nyumba ni za wenyewe. That is not a cell. Kama ni mtu afungiwe hapo, mama tafuta mahali weka yeye, nenda kwanza fuata kwa police station, mjue ni wapi alimuweka Senior Dave. From there, despite ya kupali alifanya makosa ama asikupali, pepa huyo mtu, nenda na yeye. Manake sasa kama tukikaa hivi mambo yataendelea hivi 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 hivi, na Dennis mwishowe ataonekana kuwa msaliti. Mimi sijajaji mtu vibaya, lakini I'm talking the truth. Manake the moment OCS atakuwa free, atakuwa ako nje, you will never even believe kile kitu ambacho atakifanya. Utapata sasa mambo ndio yamepikwa yakapikikwa, mambo ndio yamegeuzwa yakageuka, vitu zimeharibika. Kama ni kesi again kuanza, it will start afresh. Better mahali ambapo imefika saa hii, it will start afresh. That is why mimi ninaona hii kitu mahali imefika, huyu mtu ni abebwe hivyo hivyo, peleka yeye mpaka Nairobi, hata kama ni kotini mpeleke, the evidence are there that huyu jamaa amekosea. Lakini mambo ikiendelea hivi, mimi naona OCS akiachiliwa na Dennis ndiye atamwachilia vizuri, akiwa anasema hana kosa la kumshika, atamwachilia. Ndio sasa mambo yatakuwa yamekuwa worse. Officer Dennis, hata kama tumekusikiliza ndio wewe unafuata sheria, but pia sikiliza ile uchungu ambayo watu wengine wanasikia. Maana hiki kitu ambacho Dennis anataka kukifanya, that is the same thing ambacho kimekuwa kikifanywa for many cases. That is the case ya kitu ambacho ilifanywa even kwa Bravo. Then Bravo akatoka nje akaongeza nguvu mara kadhaa, kukawa kumeharibika na kukafika hapa mahali kumefika saa hii. So Officer Dennis need to be very careful. Officer Dennis, hata kama ni sheria, lazima hawe mjanja hapa. Minus that, huyu OCS anaachiliwa. I'm telling you, huyu OCS anaachiliwa, na iwe ni shida ingine, a problem on another problem. But my people, let's not lose hope. Let's pray ili Mungu angalau intervene, tuone kama mambo itabadilika. Maanake mimi mahali imefika, naangalia hivi nasikia ai, kumekaa kubaya sasa, kumeharibika To a point sasa mtu unafika mpaka unaona ni kama you don't even understand what is going on. Kama itakuwa ni hivyo, confusion imeingia sasa, imejaa. Sasa tutafuata wapi? Where are we going? Na hii kesi itaenda wapi? Kama itaendelea hivyo, hey, I'm telling you it's as if the mission itakuwa imeharibika na imeanza fresh. But Officer Dennis needed to understand, hata kule hakuna pesa sahi yenye imepaki, watu wataendelea kukaa Lamu. Inafaa muangalie ni vipi mambo itafanyika haraka haraka na nyinyi mtoke huko. Minus that, it is going to be hard. Manake huko kufuata sheria kutakuongezea some many days za kukaa hapo mpaka ukuje kufikia the root of evil ili uende kumwarrest OCS. It will take you months for you to arrest OCS on the right procedure ambayo Dennis unataka kufuata. Na all those months nani ako nazo? Hiyo time yote itatoka wapi? Hey. We. Watu wangu, mbarikiwe. Let's continue praying for the team. Manake mimi naona kama ni kuchanganyikiwa. Mungu awasaidie.